Unspoken Logic, new episode, new show. Karibuni majamaa. Wamama wanalia na kufanya nini?
Na kushaga meno.
Na kushaga meno, si ndio?
Yes.
Kabisa.
Karibu sana Steve hapa.
Maggie.
Morel,
Charles hapa.
Hapo sawa. Magi amekuwa ni favorite wa some other people. Nani Morel alikuwaga favorite, tukasema tutamweka permanent. Magi kuna venye wasi walikuwa wanauliza huyu mdem manze ni eloquent, aletwe kwa show again.
Atarudi lini?
Si ndio?
Yeah.
Waambie jo umeona hiyo, ume honor their request.
Requests. Yes.
you're here.
The message is home.
The message is home.
Yes.
Hapo sawa. Hapo sawa. Na sasa ni resolution gani mtu wangu juu unakuja umeng'arang'ara, umeogaoga.
New resolution. Ah, kuna. Kaende kaende.
Uko sure?
Yep.
Venye inafaa.
Bas.
Morel?
Manze nilikuwa nadhania niko na plan ya hii mwaka.
Ehe.
It's 2 weeks in, but guys,
Nitoeni, nitoeni.
stage ni wapi nishuke?
January imeanza ile maneno yake.
Shit.
Lakini
Hey, it's tough.
It's not.
It's not tough, it's life. Ni venye sasa as much as unataka kupanga, nimerealize hii kupanga sometimes ndo inatumaliza, because we don't live in the moment. We're just thinking about 10 month nafaa kuwa na deal fulani, next week nafaa kufanya.
Walai.
So nilijipata place fulani napanga, I'm just planning, but I'm not living in the today life.
In the moment.
Yeah.
Yeah.
So as much as yes I have plans, mi wacha kaende tu venye tu
Kaende, kaende.
Kuna mzai aliniambia yesterday is gone, tomorrow is not promised.
amesema.
So live in the moment.
Yeah,
We live in the moment.
that's it.
True, man.
Nathan hapo hivyo amesafisha.
Vile inafaa.
Vile inafaa.
Kusafi.
New resolution mtu wangu.
Mi sina resolution.
Kaende, kaende.
Lakini kenye nasemaga, usingoje ati January ifike uanze kuhesabu hizo vitu. Umeandika vitu 17 hapo, unataka kuanza 1 2.
Yeah.
Ikuwe ni April, iwe ni lini, mali ukidecide unataka kufanya kitu fulani, anza nayo moja moja tu, usimake your list.
Ikuwe ni, oh, usime, na sasa usipoplan, which means ku,
Exactly. Yes. Yes. Kuna vitu unataka, but pia si eti you're strict on yourself eti it must be January,
Okay, si
Wanasemanga kazi ni yenye ijafanywa.
February. Yeah.
So once you start that job, it's done.
Yeah.
So
So kama ni
Also, yeah.
But,
Also stop counting your chicks before they hatch.
yes.
True.
Which means wase ni utiaji kupanga nini resolution.
Si utiaji as
Okay, unajua pia wase ni
Utiaji
per se.
tofauti.
as per se.
Ushaingiaga kwa super hivi, yani unachukua vitu kwa super, unaona mama hapo hivyo na kapepa na full scarf na kibairo.
Ako na full scarp hapo.
Uko like, what am I doing with my life?
Lakini imagine nimekaa kurealize,
Well, hiyo ni budget.
Why am I not planning?
Hiyo ni budget.
nimekuja kurealize, imagine sikutaka, it's forgetting. Same thing is happening to me.
Aki,
Oh, for real.
Salt ikisha kwa hao, I have to write notes.
that's so true.
'Cause
Oh, for you to remember.
So I do go back to those notes.
yes, 'cause nikifika super, I'm like, nilikujia nini surely?
Yeah.
Unafika mtaa unakumbuka, ai kuna kitu
Mi
Hata
Ilikuwa
naonanga,
niliacha.
salt. Yeah.
mi kwa super naonanga hawa mama ni watiaji.
nilipeleka.
Like
Z.
Walai.
nakwanga zile za ni si kwa hizo vitu zote huwezi weka kwa kichwa. Lazima utuonyeshe hadi umekuja na full scarf na bairo.
Ni vile sasa si weka wengine kwa simu ndo maana ujuangi tunatumianga.
Exactly, ujai notice. Yeah, ni kusahau.
Oh. By the way, unaangalia kama mdem, mi unaangalia mdem ako hivi anachukua nini?
Ama umetextiwa na house help, eh?
Unashangaa ako kwa simu.
Kitu iliisha.
Yeah.
So you just have to check.
Oh. Ah, makes
True.
Okay.
sense, makes sense. Lakini kupanga resolution basi ni utiaji.
Okay, unajua resolution ni tofauti. Wase pia ni tofauti. Kuna msee mwenye ameplan life yake hivyo.
Okay.
Yeye lazima aandike vitu chini akumbuke ni which is good.
Yeah.
But nasema kama for example unataka kuacha kuprocrastinate hii mwaka. Anza saa hii. The next
Which means utaiandika kwa paper, utaiandika mahali tu.
ndio tu wewe mwenyewe unajua kenye unataka, unacheki?
Iko.
Iko kwa brains,
Na ni
Yeah.
ndio?
desire pia.
Yeah, which means kuiandika ni utiaji.
Ni kama vile ukiomba unaambianga God, you already know what I want.
Yeah.
Just do as your will.
God atakuwa zile za unajua mimi sidhani kama naweza ambia God hivyo juu mavitu ziko kwa kichwa yangu mtu yangu.
That's true. Zile vitu unataka.
Zile vitu zenye mimi God anaweza stuka tu God ameniletea hapo.
Anasema,
Alitaniletea tu hapo mamdemu wa 10. Like God hii ilikuwa gani ile ya ndani mtu wangu. Sikuwa nafikiria hivyo sana.
Hapana. Imagine anajuanga ile genuine.
For oh, anajuanga ile genuine.
Ile genuine, eh.
Lakini lazima mdema angekuwa tu kwa hiyo nini yako.
Eh.
Juu kuna zingine genuine pia mimi hukuwa nazo, like naweza kuwa zile za hey God si.
Ile time relationship yako inakuwa imeshika fiti. Hiyo saa ndo God anakuletea mashori,
Imeshika fiti hivyo ndio bana.
Yenye ulikuwa unataka sasa.
Uko like God malori hivi unaambia God yenyewe nakupenda na yenyewe nilitaka hii as a resolution, lakini mtu wangu.
malori.
Ni kama chali mwingine alikuwa anatushow, Akienda kumarry, like a few weeks to the wedding.
Ulikuwa umemficha wapi?
As in, ile list yenye alikuwa imemwingia kwa WhatsApp, madem. Hadi akienda akauliza mabeshte zake, kwani hao wase walikuwa wapi before wa realize na marry?
Na si uongo. Na hutufanyikia machali.
Hata kuanga hata kwa marriage, yani kwa maybe uko in a serious relationship.
Hata kwa relationship. Unaona kama sasa hivi venye sasa tuko kwa like solid relationship.
Yeah.
Sasa ndo ule crush wako anakuambia
Oh shit.
Na si mmoja.
venye you are not serious.
You can come and get it.
Na si mmoja.
No, anakuambia you are not serious wewe. Venye mimi nakuaga nilikukufa uko like god damn.
Anaanza kuconfess hapo mbaya.
Unauliza.
Alafu sasa alikuwa crush ya mkudundana, so bado mko na chance.
Bye. Uko zile za basi tusalimiane tu ya mabeste.
Salamu.
Saa hizo ndo anakuambianga listen, I really want this relationship na nakutaka sana na hata kama nimekubali kukua wa pili. Uko like ala, ulikuwa wapi hizo
But then that happens.
Strong.
siku zote?
Yeah, that happens. That happens.
Si ndio?
Yeah.
Saa hizo ukiwa kwa relationship poa ndo ule chali mlikuwa mnatakaga.
Yeah.
Ndo sasa anakaa.
Anasema yeye anajua lane yake yani. Number 2 strong hapo.
Lakini wanasemanga kila kitu kizuri mtu yutaka.
Mi siwezi.
So now then you have value before you didn't.
You didn't. But saa zingine naangalianga God, naambia venye mmesema ati God anajuanga your inner, inner thoughts.
Yeah, that's true.
Kama God angekuwa anajua your inner thoughts na anakupea whatever you want, ni nini crazy yenye God angekupea hivi useme, hey God, rudisha hii kwanza ama ichezeshe chini?
Crazy.
Ile yenye inakuwaga yani deep, ile unakaa hivi unasema hii God akaitoa. Na yes, ni desire yangu naitaka, lakini God mzee ungecheza chini.
Why are you trying us?
Imagine. Hey, ni weird.
Uko sure si like
Bring it.
It's a very weird thing.
Bring it.
yeah, bring it, bring it.
Bring it.
Aizi. Nitachoma.
Aleta.
Aya, iguzie, iguzie, iguzie.
Nitachoma. Aizi. Hata nikiguzia hivi utajua ni nini.
Unajua?
Nitachoma.
Aleta. Leta kidogo.
Hai, hai nitachoma. Hey, nitachoma. Hii.
Aya, second worst. Second worst.
Second worst bas.
Tutoke kwa worst. Second worst.
Yenye anaweza nipatia ni kwa zile za hold up kidogo.
Yep.
Useme, God umenipeana
Rudi,
Wait, wait.
hapa.
rudi. Pia ni weird.
Fikiria, fikiria, wacha tuende kwa Morel, Morel, wewe ukifikiria.
Imagine bado ni weird. Enda imagine ni weird.
Sema tu hiyo part tutacut.
Morel.
Mimi kuna siku nimekaa hivi strip club, I'm like, God, nataka tu room ya oji hapa nikitoka.
Wallahi.
Oh my God. Kai.
Ala. Unataka tu
Nitoke tu nipate kiroom hapa.
unaona tu madicks. God damn. Lakini inakuwaga, imagine hiyo inakuwa feti, inakuwaga prayer kila mtu ni ile hatutaki kuisema, but
But God, tunaongea na God.
tunaongea sana ni God, ni God sasa ndio yeye anakuambia unaona hiyo yenye unaficha hiyo, hiyo ndo nakupea.
Yes. Yes.
I know.
Wewe unauliza sikwambie.
So good.
Ah, wewe si ndio wewe tuambie mzee.
Mimi nadhani ya kila mtu yani pesa tu yani.
Oh.
Design nyingine yani ushikiki.
Hata unajishtua.
Iko tu ina reign.
Hii ni yangu.
Hadi unasema, ai, hebu ngoja kwanza. Unajua Mansa Musa? Ba, sio design.
Kuona pesa kuruka.
Kabisa. Kama hujui Mansa Musa Google.
Lakini hiyo hata hiyo iwezi tisha wasi. Like tunasema ile kitu yenye yani God akaitoa hivi.
Kitu crazy.
Anaweza mi kusema tu ukweli, ile design saa zingine unatembeanga hivi, uko jiji, unasikia tu God atoe tu mamdemu wote nguo yani, right?
Kai.
Ile design yani tunatembea hivi jiji ndio hii unaiona, lakini hakuna mtu mwenye anajitisha, unaona?
Yes. Ay, nishaifikiria hivyo mzee.
Like ile design unaangalia hivi unaona, hey, hii kumbe imekaa hivi sana, hey, hii, hey.
Nishaifikiria hivyo. Ah, mimi nishaifikiria hivyo.
Like unaambiaga God akupe ki x-ray fulani uweze kuona kila kitu.
I know. I know. Lakini nishaitaka.
Like saa zingine unajua unaweza, si ndio? Saa zingine unaingia unatembea hivi town unaona tu kila kitu ni safi, unasema, si God angekuwa tu angenipea tu powers.
I know, I know, I know.
Naziona tu nasema, naona, hii, sawa, hii.
Unaziscan.
Manze, ushainoki msee hadi ukimwangalia tu ushamuundress tu.
Mshamo.
We nakuona bila
Mademu afanyagi hivyo. Mademu do hivyo.
Of course.
Oh, who told you?
Uongo.
Vizuri tena sana.
Goddamn.
Kwani unadhania juu nyinyi mnafanya si hatufai?
Ati, hey.
Uongo.
Kwanza yetu ni specifically.
Uongo.
Yes.
Like ile design unaona una bulge hivi ushanitoa nguo.
Eh.
Manze simu nitoe daily. Like natembea hivi, umenitoa nguo bro.
It happened. But they wasichana.
Umenitoa nguo mdem. Umenitoa nguo madam, madam.
But they wasichana inakuanga more imaginary because there's
Hi.
Yeah.
not, there's no, hakuna kitu much unaweza ona kwa chali akiwa amedress up.
I swear.
Yeah, yeah.
So a lot of it is yes.
Visual. So machali si uogopa juu utastukia umembao.
At least wewe unaweza ona, at least wewe unaweza ona hage ikipop.
Si yetu inakuwaga uoga juu unaweza mbao.
Unauza mbao kwanza place public.
Unatembea hivi msaa ashindwa rada, huu ni pervert. Na kumbe wewe si pervert.
Wallahi.
It's a very normal like Ndio.
Kabisa.
Oh, yeah.
But at least nyinyi mnaonanga hage kipop, unaona cleavage. Us, we don't have that privilege.
I know, right?
Oh.
So you have to.
Yeah. Sometimes that's why ladies catch your asses sometimes.
So basi machali, hebu try msivae ngodha, like pia waone.
Kuwa free.
Na ndio unaonanga wasichana wanakuanga crazy over sweatpants.
Kwa free. For real.
Yes.
Tell them, tell them.
God damn. Next show na sweatpants. Lakini unajua nilikamkucheki, nilikuwa naambia, I think nini, nilikuwa naambia sometime hapo nyuma ya tent.
Mm. Mm.
Kuna madem wanakuanga crazy, inafika gani mahali like kwa gari sisi men. Unajua nyi madem peke yenu mnafikirianga mnakuwaga sexually harassed. Pia si tunakuwaga sexually harassed kwa basi na madem, and we love it.
Okay.
Ni ile tu we can't do anything, but kuna zingine zinakuwaga ni extreme. Unaweza kuwa umekaa hivi kwa gari, si gari imejaa, right? Umekaa hapa, mwingine amekaa hapo, so huwezi songa sana, basi ni kidogo, right? So unapataga kuna kuwaga na saa zingine gari imejaa, wase wameshika javelin. So unapata mama amekama amesimama hapo, right?
Javelin, yeah.
Ameanza ku rub groin yake kwa your nini, your shoulder this side. So unajua umekaa, unajua ni normal, labda gari ndo inamsukuma, lakini uko sure hii gari haisongi songi. Kwa nini umadama na alafu unajua sasa unasikia moist hapa, right? Lakini sasa unashindwa udu aje, unaona?
Oh my God.
So unaendaga tu ukitoka tu job, unaenda tu unaona?
Sasa mbona una sniff?
Lakini juu unashindwa nini inanuka nini, ina activate hormones.
Na si unamstop.
Juu unajua lazima utamstop aje na gari imejaa?
Unamwambia excuse kidogo.
Unamwambia hivyo?
Hey.
Wewe unafurahia.
Maze akili yako hata inaweza kuwa
Lakini wewe unafurahia saa hiyo.
Ushaiambia madam hivyo?
akili yako hata hizi kuwa hapo yani.
Akili yako, eh?
Akili yako ushaingia huko?
As in, unasema unaweza pata maybe yeye anajienjoy na hata yuko hapo. Wewe maybe eh?
Unakuanga hapo mzae. Hakuna.
That's something moist.
Juu unajua the moment ushaguzwa hapo, unajua kuna venye madam akiku.
You're feeling it.
Lakini hiyo si ni shoulder, Steve.
Wacha nikwambie, ni shoulder. Kwa shoulder haina nerves.
Yes. Aje sasa, like
By the way, but let me tell you guys something. People think arousing someone is just eti kumshika chest and no,
Just thinking.
it doesn't have to be that.
no, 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 no.
It's all in the brain.
Hata huku.
Even looking at you.
Yeah, exactly.
Ona.
Yeah.
So uli enjoy kwanza.
Mi hata unishike mapua. Lakini unajua saa kwanza ina depend ni nani.
Uli enjoy.
Kuna mama anaweza kufanya hivyo uko disgusted juu hujaweza, unaona madam.
So akiweza, you are having fun.
Of course akiweza you will have fun, ala.
Are you being serious?
Lakini unajua saa you are sexually harassing me, but sitakusema. Sawa, endelea.
So unaenjoy kuwa sexually harassed?
Si uenjoy. Wewe ushaikuwa sexually harassed ukakosa kuenjoy. Mama kwambie sasa hivi toa hiyo nguo.
Oh my God.
Unaambia ni sawa babe, lakini unanifanya hivi.
Una enjoy the moment, eh?
Unajua unajua usiniumize basi.
But I think it's because you guys are not vocal about it. Because pia kwa klabu unaweza kwa tu mmekaa, uone dem ameendea chali, ameanza kumsugua and everything.
Mm-hmm.
Kumsugua nini?
Yeah.
But it's not everybody who is enticed by that.
You sure?
That's true, yeah.
Yes, true. There are guys who don't like it. But you guys don't talk.
Yeah, but now vumilia it.
And you made it for ladies to be normal.
It depends ni nani. It depends.
That's the thing. Lakini sa dem yeye anajua ni normal.
Juu
Because kama ule mwingine alifanya, what's the difference
Yeah.
kuna mde mwenye anakaa hiyo ingine akinifanyia mimi nitajam, you're sexually harassing me, talk.
between that person and me?
Lakini kuna ule mwenye jo nini?
But nyie huwa msemi.
Yeah.
But so
Do you ever say?
You can't say.
unajua kuna reason.
Unaweza sema so utaambia nani?
Why won't you say?
The society itself ishakuonyesha.
Yeah, actually.
Mwambie yeye, excuse me, what you're doing is wrong and I'm not comfortable with it.
Wewe ni gay. Pole, pole.
Ni sawa.
Ni sawa.
It's sexual harassment, so it's okay.
It's okay. It's still sexual harassment.
Let them think whatever they're thinking.
Imagine ingekuwa job, boss wako akufanyie hivyo.
Wala. Guy boss nifanyie please. Lakini ina depend pia ni boss mgani. Unajua kuna maboss wengine like mi usinipe ukimwi.
That's the thing. Nyinyi mnaeko sexual harassment depending na the person, how they look,
Yeah.
Yeah.
which is wrong.
True, true.
So they don't mind it.
But so unachiki.
And that's why you made it for women. It's normal for us to harass you because you guys don't talk about it.
Because it's true, same with women, chali tu mfine pale gym. The moment anatry kukusaidia and then anakushika hivi like you know, guy wewe. Lakini pata sasa huyu mwingine atry inakuwa gani for real.
No, not everyone. No, it's not everyone.
Huyu mwingine ni wapi?
Yes.
Huyu
Explain ya huyu mwingine.
That's the thing, eti
mwingine ni huyo mwenye si msawa sana.
kumaanisha yuko sawa anakaaje.
Anakuwaga like mi sijui mwenye si
So we mbona we
Si kila time
type yako,
unaona hivyo?
muscles.
mwenye si type yako.
Si kila time. Acha
That's the
Mwenye si type
nikwambie,
thing.
yako.
dealing with a person who's not your type is way fun than your type. Venye tu alisema sometimes even in marriage, huyo mse mwenye uko na yeye, huwa mnazoeana tu ina.
You do crazy.
Oh, ina
And that's where you find, that's where you do freaky things with a weird guy.
But now that person who's not your type.
men, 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 men.
Exactly.
So the person mwenye unafikiria si your type is your type.
So we una expect huyo mwenye unaona ati anakaa vizuri akikuja, but then it's not fun.
It's not that.
Always have courtesy of asking.
Oh.
Hata hiyo gym ukienda
Yeah. Si uongo.
Naambia can I touch your groin?
hata mtu, hata mimi nikistruggle, I'll just ask someone, "Are you comfortable helping me?"
Oh, isa, eh. Oh.
Sitaeti nikwambie ati kuja no, are you comfortable helping me? Because maybe hata akona wife or girlfriend over there.
Yeah.
Manze uanze kupigwa na machuma bure.
Lakini unajua saa zingine, to be very honest, tunaingiaga gym saa zingine unaweza ingia zoezi, alafu unapata kuna venye tu mamdemu kwa anavaa, eh?
Si ni gym.
Si ni gym?
Lakini ni gym, lakini saa it's so so so
Obvious.
Hakufai kuwa na
revealing.
Hujakatazwa
lakini.
Like hii ni kidhabudha iko hapo hivyo, unaona?
kuangalia. Haujakatazwa
Like
Umekunjia ngumi.
kuangalia. Makosa ni kugusa bila ruhusa.
inaniambia ni aje kamu ni goti. Ngumi ni bwegze.
But unacheki mali umesema maboys, as in tuko si ati tusemi because tuna enjoy. Kuna wenye you can't say because society pia, unacheki. Alafu naangalia mko wapi, maybe na public setting unaweza kwara unakata kabisa demaze, wewe ndo unamwattack
Yeah.
But you know that's the right place to do it.
sasa. It's the right place, lakini sasa society imemake yani.
And that's the thing. Wewe ukishasema society, huyu aseme society, another person says society, it becomes a norm.
Yeah.
So when will you ever deal with it?
So now society has now
It's too late.
So now society, it may make it normal.
portrayed that. Yeah. Men should not.
Normal.
It's too late for it to be not normal.
Yeah.
It's not too late. It starts with you.
Unajua kuna venye unaweza kuna, ebu let me ask you a question.
What is too late?
Yeah.
Because tunaongelelea society right now. Tunasema society na kugemeshape vitu kadhaa, right?
Yeah.
Like mbona basi society inasema kumasturbate ni mbaya, yet kumasturbate si mbaya?
What?
Ilisema wapi? Nani huyo?
Ilisema wapi? Imeandikwa wapi?
Nani huyo alisema hivyo?
Nani alisema nini?
Eh, at it's normal.
That masturbation si it's normal.
Yeah. Yeah.
Masturbation is very normal. Like right now nikisikia
Who said so?
Ama ni
nataka kurelax my nataka kurelax my nerves, nataka kurelax and think critically, ndaenda ni jipige
Are you married?
But you know you're the only person who
clingy.
Are you
Unaona?
can give you.
married?
Of course I'm married, eh?
And you feel like masturbation is normal?
Eh, poor. Unasikia msee hapo chini nyuma ya nini amesema hiyo ni poor man's therapy.
But do you know masturbation is a disease?
How is it a disease?
Depends with how you look at it though.
Uh-huh. Yes, depends with how you look at it.
Do you know, me, I do think masturbation is the best way of you satisfying yourself. No one can satisfy you as you can satisfy you.
And
Wewe ndo unajijua.
Yeah.
you know that is a mentality.
Maybe you think so.
Lakini mimi
No,
Maybe you
unajua
it's a mentality.
think so.
it's a mentality kwa nini?
Ni kama venye unaweza believe, like the way people nowadays, they are trying to bring this thing of identification. I identify as so and so.
Okay.
You get?
Okay.
So if you believe that you are the only person who is comfortable with yourself and can satisfy yourself, then you will do it. But it's not supposed to be like that.
It doesn't mean you are addicted.
But at the same time, it doesn't mean that you're just liking it.
You just like it. Yeah, you just
You're just
How
like it.
having fun.
do people get addicted to alcohol?
Let me ask you a question. Let me ask you a question.
Yeah.
Why do you feel like masturbation ni makosa? It's like I'm not offending anyone.
Offending anyone.
I'm just having my own pleasure.
One.
Najibamba. Unaona?
At my own time.
Ni mimi na my nini, like we are having like hata naeka candles, naeka some roses.
Having fun.
I know.
Here it is, yeah? For you to be addicted to something, whether it's coffee, tea, drugs, it
Mm. Yeah.
Yeah.
starts with one cup.
Yeah.
Okay.
True.
Yeah.
Mm-hmm.
Before you realize it, you're addicted to it.
Okay.
Until you know you're sick, it's when you have had sex with someone, but
Okay.
Yeah.
you're still going to masturbate.
Masturbate.
Mm.
So, why were you having sex?
To satisfy that craving in my mind.
Because to craving.
You're not satisfied, you still went and masturbated.
Because you didn't give me the satisfaction. You didn't do it.
So who's sick between the two of us?
It's you because your dick is small or your pussy is not like the best.
Bro, hata ujisikizi.
Lakini to be very honest, listen, nakusikiza and nakuelewa.
Ujisikizi.
We are saying that kuna hiyo addiction.
Masturbation is a mental problem.
Yeah, it is in some way, but if you can control yourself, si kuna watu wana control their alcohol.
There's no way in your upright mind you are seated in a screen, looking at a screen or imagining something or seeing whatever it is that you're seeing on your phone, and you're busy like, why don't you call that person?
Yeah. No, I think it's not even eh?
Na unajua masturbation pia ni madem pia, so usifanye hivi peke
Ni
Yeah, even men.
yake. Msee
both sides.
Okay, mi nasema, okay, sawa basi, okay, siwezi onyesha hiyo ingine.
unaweza fanya hivi, but like oh sawa, like tunaweza fanya gangster size, you know.
Stop. People stop.
Unaona?
Siwezi onyesha hiyo ingine.
But in real sense, masturbation out here for unaona mseka mimi, I have a woman, right?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Yeah.
And having a woman, like si ati kila time ndaipata, right?
That's true.
True.
But nikiwa nimefika like niko mbaya mbaya, of course definitely siwezi jidinya, lakini
Unajihitaji. Unajihitaji.
Kwa hivyo unasema ujiiti. Si ni wewe unasema ni nzuri.
Tusikie. Mi nasema for like
Unajisaidia.
inasaidia ku evade a lot of bullshit.
Yeah.
Like
Yeah, you have to take matters into your own hands.
So unajisaidia.
you have to take matters like right now I can decide, listen,
Steve, unajisaidia?
Yeah.
listen, naweza amua kama tuseme all of a sudden ndo mimi niko rosdo mbaya, unaona?
Yeah.
Nianze kutext msisifai kutext, unaona?
Yeah.
Nafaa nifanye nini? Nijipige clinging, unaona?
Na unaachananga na hiyo story ukishamaliza.
Nijidinye, unaona?
Ujibake.
Lakini niulize, after hiyo una feeling uko sawa?
Of course una feeling sawa, like ushamaliza, sasa una relax, sasa unaona documentary, unafanya vitu zako, unaona?
Yeah. Why not?
Sasa unaanza kuona vitu serious. Sasa unajua ile urge imeisha.
Hiyo akili ishatoka, yeah.
Sasa uko hata kama ni kusign deal, unaona hapana, wacha nisome hii deal vizuri.
Kwanza nielewe.
Naona hii ilikuwa inifunge.
Ni joto tu ulikuwa nayo, yeah.
Si ndio? Ni joto ulikuwa nao. Number 2, you as a lady umesikia uko in that urge. Manze naumia. Badala uanze kutext majamaa wenye utafeel viudu after ume have now, like si afadhali tu ujimalizie,
After.
So
Yeah.
ufeel tu uko sawa, like hujajikosea heshima.
One, yeah.
wow.
Uko tu sawa, uko best, like ni mimi.
So you after masturbation you don't feel bad?
About what?
Why would you feel bad about
About what?
Okay, unajua it's
You don't regret it?
Self-satisfactory?
Hizo ni vitu zenye mainstream media zimekuja kuwaletea ndio muanze kuona ni
okay, unajua
Hata masturbation ililetwa na mainstream media.
mbaya.
Wewe ulikuwa unajua?
No.
Lakini of course ililetwa like
No, no.
Yeah.
Not really.
mababu zetu, mababu zetu they used to masturbate, lakini wakisha masturbate wanamwaga kwa ground, ndo ground ikuwe fertile.
Me, I discovered it way before.
Ujui? Wako waliona wapi? Unaona? Haujui hivyo, hata kuna wengine walikuwa wanachimba shimo,
No, mtaniua.
wanashughulikia land, ndo land ikuwe fertile.
Walai. Walai.
Yeah.
Where?
Hiyo ni history gani?
Like Africa ilikuwa gani all over, like ilikuwa, hiyo ndio ilikuwa guy, kwani nyinyi hamsomangi history?
Ni story gani hiyo, Steve?
Hamjui? Google. Like men kitambo ndo waweze ku nini, waweze ati land ikuwe fertile,
Acha tuone.
Yeah.
walikuwa waenda watoe nguo wakiangalia sunset.
Wait, men's wengi.
Wengi like mmepanga line.
What? That's some gay shit, bro.
Yeah, lakini sasa kulikuwa na ingine like wanaenda wanatoa kladi, wanaingiza ndani ya kishimo ama banana tree. Kwanza banana tree unajua ilikuwa like the perfect vagina.
Uh-huh. Oh, yeah, yeah. Yes.
Sasa unaipiga clinging ukiwa nini, mazao ina grow, like land inakuwa very far.
Ooh. Damn.
Unadhani kwa nini sai land si fertile?
That's some nasty shit.
Men don't do it anymore.
Ilikuwa ni annual event, eh?
That's a lie.
It's very true.
It's a
But
Google.
lie.
naget
Google.
Guys, tell us if it's true wherever you are.
Yeah. Nyi
It's a lie.
but unachiki, unajua hiyo
wasee msoma, yeah.
Tuambie.
kuna point ya Steve wenye nasema like yeye ako sawa, unacheki? Kuna msee mwenye conscience yake itamwallow. Yes, utafanya, lakini later on
What?
Unasikia umejibaka.
unasikia yani you're off,
Kwa
That thing is not
unaelewa?
nini you are off in
right.
Okay.
Mentally.
mentally aje?
You just feel like you're feeling bad about it.
Wacha,
Okay, kuna hiyo aspect.
Okay.
Na mi,
And there's that you're feeling disgusted in your body as a person.
It's you.
Regardless.
Nathan anamalizia akisema,
but now I think hii stuff iko both, kuna good and bad, eh? Because kuna long time effects, kuna hizo erectile dysfunction, kuna hizo low sperm
Yeah.
What do you mean erectile dysfunction?
count
Yeah.
How?
as you grow with age, unaelewa?
Yeah.
You can't.
Unakuwa na erectile dysfunction because unajiwanga.
Yes.
Hiyo ni mambo.
Okay, unajua unatumia energy mob sana.
Hiyo ni mapasta husema ndio muache.
It's not pastor. It's medically proven.
Haijakuwa proven. It's not medically proven.
It's medically proven where you even go and start getting surgeries.
From masturbating.
Yeah, no, yes, because you can't erect.
But you're not straining any nerve though. You're just free. It's you.
That's what you think, because that's not the natural way of doing that scene.
Kuna pia sperm
And maybe sometimes
Kuna sperm
count, unaelewa?
you just don't.
count,
Yeah, cause ina
Even with girls using toys, they always affect you at the end of the day.
Wanasikia,
Because if an electric toy, yes, if an electric toy comes to a point it can't satisfy you, what makes you think a man dicks can?
Walai. Okay. Oh, ndo ufike kwa toy side.
Si sasa watachukua nyundo nini, like unaenda the next.
Now you see, una upgrade, and that's why you become sick.
Nathan anasema pia kuna hiyo,
And when I mean sick, si mean it internally or even internally it can happen, but the sickness is in the brain.
Yeah. But vitu mingi sana hapa nje ni harmful.
Depression and everything else.
Me, I feel like hiyo ya masturbation, it's like with the things we are going through right now, that's like a 3 or 1% of our personal issues ile yenye you can really overcome that.
I'm not... That's what you think until you go to high school and meet students.
If skia, no, I don't want you to say no. I just want you to reason with me for a minute here.
Okay.
So I don't mind masturbating maybe.
That's not a problem. Maybe have someone atupatanangi sana, ama maybe huwa hanisatisfy vile nataka. You see, my other option is going to get someone else.
Which is better for me.
That's what you think.
For me. For me.
Yeah, that's what you think.
That's what I'm saying, for me.
That time maybe you are committed and you are or you observing yourself. Like me, I've met people who are going through celibacy and they don't mind self-satisfactory. So one time maybe ndo wanaenda kupatana na msee. So wao kwao, kwa akili yao, it doesn't ring. Ama mimi kwa akili yangu, I don't ring at this time it because I'm doing this, I really like doing this. No, mi sahii nasikia niko njaa, nasikia nataka kitu, najituliza.
And you need it. Yeah.
And until nimemaliza ndio nakuanga, shit, that felt nice. You see? Mimi, I don't feel it is self-disgusting ama sijui nini, no. For me, at that moment, me, I'm just feeling nice. It will take me a really long time before tena nifikirie eti I wanna do that. It's not like I kuna hawa senye tu kwa hao maybe wao unyonga tu. You see?
Like poor man's nini.
Now that's an addiction. That we don't go against that. Hiyo ni ya msee, hiyo yes ni addiction, but pia kuna hii side ingine ya unaweza tu jisatisfy na isikuwe eti no strings attached.
Yeah. Aya, alafu listen, Nathan malizia, alafu niwaambie kitu sahi sahi.
Yeah, nilikuwa nataka kupose question, eh? Like for the young generation, maybe wase wana come after sisi.
Yeah.
Wewe unaweza advice like yeah.
Wanyonge. Nyongeni si ni yenu. Lakini listen, ngoja on a very serious note.
What the fuck?
Okay, on a very serious note. The ancient Egyptians venerated masturbation. It formed the crux of their creation myth. The god Atum created the world by wanking it into existence. Atum's act was reenacted every year to ensure a good crop yield.
Wow. So that's true.
Watu muangalia musome. Sasa kuna oh, okay, sawa. And then nilikuwa nasema hivi, listen. Unajua right now masturbation, what I've really noticed. Na kwanza hata iko YouTube, msee amenitumia hapa hivi, your men who impregnate the earth. It used to happen, like you guys see. Iko hata kwa YouTube, I think. Like kwa YouTube majamaa unaweza muangalia. Like mi huko anaongea points. Nisikizeni.
Hebu endelea na points zako.
Niache niongee. So nilikuwa nasema hivi, like this new generation iko na they do things too much without thinking.
Yeah. Wow.
Hiyo tu ndio sasa uoga yetu.
Yeah. Yeah.
That's why mi naweza sema, naweza advocate maybe usimasturbate kwa sababu maybe you can't control it, right? Si kama sisi watu wa kitambo, we knew how to control it.
Yeah, yeah, yeah.
What the hell? Where the heck unataka? But listen, like ilikuwa inafika mahali right now this generation, if kama ni weed, they overdoing it.
Nyinyi watu wa kitambo. They're overdoing everything.
Kama ni sex orgies, they're overdoing it.
Too much of something.
Yeah, they are doing it too much to an extent now it's becoming harmful, and it's no wonder even the church is trying to tell them don't do this, it's bad.
Okay. Yeah, yeah.
But unataka kuniambia mababu zetu hawakuwa na masturbate? Si nimeonyesha kama Egyptian ancients, they used to do it.
Yeah.
Hawakuwa na TV, so no, walikuwa na masturbate.
Yeah.
Kuna wale wenye walikuwa wanaifanya kwa land ndio iweze waweze, like they did it with a purpose. So purpose yetu ni ile tu kurelax mind. Unaweza taka kudoze na msee mwenye hautaki, ama afadhali tu masturbate?
Hey, hapo kwa mtu staki itakuwa ngumu. Heri akae, heri akae.
Itakuwa ngumu, si ndio? Unasikia tu mtu anapumua hapa hivi atuoli.
Oh, heri akae.
Unaona? Wewe unaweza prefer udoze na msee mwenye udai ama masturbate?
Sidai.
As far as I know, all women always have a backup, so
Oh.
Wacha kujifanya umestuka. Lakini as much as uko na backup haiko.
wacha ni call, wacha ni call back. Haiwezi kosa.
Like sahi uko LD.
Hey bro, wacha. Hey, no.
Umetumwa LD.
Me, I can't personally. No.
Utaka hivyo?
Yep.
Web cobwebs zime.
Lazima
Mi niko tu sawa.
God damn.
so utafute tu backup.
Haiwezi.
Actually even prefer that. I'm okay.
Utafute tu hapo hiyo area nini?
No, not even. There's always a backup if you need that thing.
Wow.
Yeah.
Yeah.
There is always a set, like there's always a backup.
Na basi mbona tu na kama ni emergency, like manzi ndio hiyo ni
Hata kama ni emergency, I'll go where the backup is.
Backup anafaa kukua wa emergency.
Yes.
backup hapa.
There's always a backup. Hawezi, hakuna kitu unafanyanga ukijua
Utumiwe.
You can call me.
after this, this is not gonna happen. There's always a backup for everything.
Yeah.
So for me, that's not a reason for me to go masturbate.
Yeah.
But me, I believe we are kind of demonizing it so much to an extent. Tunataka ku like no, me, I understand it's because this new generation, like, they are doing things too much.
Yeah.
That's why the church, yeah, the church and everybody's kind of toning it down and demonizing it, saying ni mbaya.
Gen Z.
But in real sense, mi naweza kupea advantages zake. One, inakutuliza mwili. Like the moment you masturbate, unasikianga uko relaxed.
Yeah.
Number two, you reason critically, sindio? Sasa unafikaga mahali hivi, kama ulikuwanga nini, listen, kama ulikuwanga
Damn.
Kwani ulikuwa unakufa?
Kuna decisions zingine, mdem ndo huyo amekutext, unasema, "Mi am cheating today."
Unakufanga.
Unasema, "Zi, wacha ninyonge nionekana nataka kucheat for real."
Hiyo akili itoke kwanza kidogo.
Unakumbuka, sitaki kucheat, mi nina bibi.
Ni joto ulikuwa nayo.
Ni joto ulikuwa nayo, hiyo imeisha. Number three, una masturbate ndio saa zingine hata ukipewa clause usome ya any agreement, you read it very carefully juu nerves zako ziko relaxed.
Yeah.
No wonder hata kwa unajua kuna open shared offices zenye ziko Kilimani. I'll say this juu nimeona ziko na rooms za kumasturbate.
Walai.
Yes, kuna shared spaces offices in Kilimani that they have, like iko where hadi imewekwa candles, imewekwa ka scent mzuri na nuka vizuri ubani, ndo hata ukimasturbate na ka music on the background, inaitwa relaxing room.
Alright.
Naweza enda huko na hadi iko na ka kiti.
So acha niulize Steve, if you don't do it, what will happen?
Yeah. Nothing will happen, but I want to feel
So why are you
See,
good.
doing it?
you're gonna go maybe to your backup, ama
So why are you doing it?
Exactly.
yeah, ama to the other person.
You might do bad things.
Yeah.
Yeah. You might go and
Why you using it as an excuse for you to do bad things?
It's actually not an excuse.
wewe mbona unakunywanga tei?
I occasionally.
Occasionally.
Yeah.
Yeah, but why?
Si pia me, I masturbate occasionally.
Wow.
Exactly. Like, it doesn't have to be a big deal.
You see how you're normalizing it? Like it's, you see the way you're normalizing it, it's not a big deal.
Because mimi I don't want to pretend. Now
Like, it's not
I know, and
I'm sure,
happening.
I understand.
and at the same time, so many men and women out there,
It's true to say are doing it. Yes.
Yeah.
they do it. Ni kaa tu kuvuta weed, wase wengi wanakuwaga zile za mimi I can't.
I do it.
Hata pastor.
Obama does it. Nani so many people in this world do it.
Doing it is not wrong, but why?
But question is, unaifanya kwa nini?
Yeah, exactly. For me, it's
Exactly.
The reason, eh.
why.
So wewe kindani,
So fuck nini zenye umepeana ni an excuse for you not to cheat.
Mm-hmm.
That's number one.
not, no, yeah, yo, and then at the same time pia
Yeah.
Another excuse for you to feel relaxed.
relax your relaxed.
Yeah.
Still an excuse.
Yeah. No, it's not an excuse.
So far,
I'm stressed. I want to relieve my stress.
I know.
is that the only way you can relieve yourself?
Sindio?
At that moment, yeah.
At that moment,
Yes, at that moment.
At that moment, yeah.
yeah, like it's me and him.
So it's an excuse. Because you have other options of doing that.
Yeah.
Like, what do we do, bro? We playing football?
Mmoja wetu atulie.
You see? So to you, it's an excuse. Anyway,
But why
But
to each their own.
wouldn't you do? Mbona hutaki kuifanya? Why wouldn't you?
Why won't, oh, why don't I like doing it?
Why don't, yeah.
I don't see, okay, for me, I find it disgusting.
For, yeah, why?
Number one, for me.
Why? Because it's your assumption.
One, no, it's not my assumption.
Like, I'm not feeling disgusted.
One, I'm that kind of a person. Intimacy for me, it's not just intimacy.
Okay.
It's a connection.
Between you and your person.
Yes.
You can't connect between you and your hands.
I can't connect myself with between me and a toy.
No, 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 and you and your own self, like,
Okay.
Me and my fingers and everything.
ujishikashikangi. No, acha kuiweka eti you and your fingers, ujishikashikangi tu kawaida.
Of course, I have to check my boobs, my whatever and everything.
No, no, like just generally, you just don't feel sexy and just touch touch yourself.
Like play with your labia nini.
No, I'll rather ask someone else to do so.
Oh no, oh no.
Yes.
hizi vitu,
Yo.
Nathan, why would you, why, no, wacha tu Nathan atuambie kwani
huh?
I might go to the shower.
yeye hawezi ku you shall.
I might go to the shower and let the shower do everything.
You're torturing yourself. Aya, you tell me why Nathan mbona, why wouldn't you like masturbate?
Why what? If I Okay, unajua the fact that niko natoa hiyo point si ati I haven't done it.
Kwani una feel okay.
There's some point in life pia inafika unaona like unajua unaangalia pia the cost zenye inaweza kuja na doing it with the wrong person.
Imekutandika. Okay.
Unaelewa?
Yeah.
Unaweza pata maybe hizo njaa zimekuonyesha, ai, leo acha nichape roho, hii kitu ni safi sana.
Yeah.
It ends up changing your life completely. Yani unaweza
That's true.
Yeah.
pata maybe
True.
Yeah.
upate maugonjwa nini. So I think it's a 50-50 thing. Iko na good and bad. But I think pia ni kitu iko na long time effects.
True.
Of course.
Yeah, which
Alafu pia possibility ya wewe kuzaa mwizi, unaweza kuwa unaweza mjaki hivi, you know?
And more so to men. And more so to men. Because mostly inakwanga future impotence, penis shrinkage, yes.
For real. But you also know
Blindness.
Blindness because of jacking off.
blindness.
Yes. You become blind.
God damn, I'm so blind. Sioni.
Like
Weakness, and the
Walai.
weakness.
main one, the major one, which everybody run away from, mental problems.
Mental problems, why are you kind of, yeah.
Because you can't stop and you start hating
Yes, I think
Yeah, I saw
yourself about it.
I think
a man akijack kwa basi.
In the long run, in the long run, you find like you even people commit suicide because you can't erect.
Like, right? Lakini msee because
Mostly men, you can't erect.
oh.
Your dick is weak, so definitely you can't erect.
Dysfunction.
Impotence, you can't have children. So it affects your brain and everything.
Damn.
So,
Sijaelewa impotence inaingilia wapi na masturbation.
because
Like mate haijaisha kwa mdomo yako, like you have like salivary glands.
your cells become weak.
But that's after.
I don't think so. Because your sperm duct ni kama mate. Like ina produce tu, ina produce a low sperm count.
You become low. You have a low sperm duct.
But kama ni low sperm count, si because of masturbation.
Yes, it is.
I don't think so.
Because you see, when you are
But that's still happening.
Oshaitema mate ikaisha.
masturbating, you do not only touch your dick, you also touch your balls.
Oh, me, I don't touch my balls.
No.
No, we are talking it as it is.
Okay.
No, I don't.
Kuna wale
It's true.
Okay.
wanaenda.
I'm not talking, okay, other people, majority. They do not only touch, you will even find a very weird thing.
Yeah, that's true.
The guy chooses, they are buying, they're these toys, umeziona?
Yeah.
Like the way girls have a flower, boys have
Zaku, yeah.
Yeah.
Like a thing you put your, yeah.
a ball that sucks your balls.
God damn.
Yeah.
So as it sucks your balls, you're busy
Hiyo inaweza niumiza.
You, ooh.
wanking yourself.
But let me ask you, madem anytime dem anakupiga BJ na anashikashika balls, si pia basi hiyo itakuwa affect juu utakuwa una like hiyo ni kama masturbation juu haujaingia.
Yep. But have you ever realized most men don't like being touched balls?
Ai, mi kama mi sipendi.
Exactly.
Achana nazo. Zicheze tu hapo.
You get now the essence.
Hiyo ni no goes.
Most of them don't like.
Lakini unaweza inyonya lakini usiguze, unaona? Like hey, kata hiyo mzee.
Actually, you know, there are even people.
Mamangu anawatch podcast. Hey, case. Lakini
But then most of the guys, actually, even most of the guys don't like being sucked.
ndapigia masa nimwambie asiwatch hii episode. Hey, case.
So that causes everything.
Yeah, that's very true.
Yeah.
Because also the balls are being touched by something which is electric. It's not supposed to be like that.
Oh, yeah, that's true. But you know we put phones huko ijaharibu, so we can nini.
Yes. Phone unaekanga hapa chini ama unaekanga kwa mfuko surely?
Saa zingine unaendaga places zingine unaizunda huko.
I know.
But listen, zi na kuenjoy.
Huh? Walai.
Lakini pia unajua ikivibrate saa zingine unasikia best zzz, zzz.
Steve uko na mambo.
Lakini acha tuchore hiyo, acha tuchore hiyo story.
Kama Komanda Nduthi. Hadi kama Komanda Nduthi.
Lakini unajua like,
You're giving us men's secrets.
but listen, men don't do that. Inakuwa kwanza ni uoga, and then anything balls inakuwaga very sensitive.
Okay.
Juu unajua unaweza dhani jo mdema anakupenda, anaenda hapo hivyo aipige kesi.
Super sensitive. Ama nishika hivi anaanza kuuliza maswali sasa.
Nani Mary ni nani?
Thank you for telling us that.
Mary ni nani? Unashikwaga hivi jo alafu unajua ikishashikwa hivi sasa imeshine hapo chini inagongwa tu kidogo hivi.
Asante.
Unaongea. Hiyo but listen, I'm not really, really advocating masturbation, right? Those were my views.
Mm-hmm.
And venye science na society inasema don't masturbate, please don't masturbate, okay?
Okay.
Because kuna kwaga na niliona just recently mjamaa alikuwa amekaa kwa basi and then akaanza kujiwank kwa basi, like ile design sasa anaishika, like huyo msee hata sidhani kama alikuwa anajiwank, like mbaya, ilikuwa ni massive, alafu sijui ilikuwa inakaa kaa golf like mi hata sijui, sitaki kuidescribe juu itakuwa gay shit, lakini right, so alikuwa ameishika and then mama mwingine amekaa hapo kando.
Mm. Hadi mbao.
So nilikuwa nasema huyu msee maybe amezoea kuwank to an extent hawezi wacha, right? Na hizo ndo ma mental problems zenye anaongelelea.
Yeah.
So for men, I won't speak for women, maybe they will speak.
Mm-hmm.
For men, I know that inakuanga ni addictive. Unajuanga hadi siku hizi imefika ni mahali chali unaona ameingiza tu mkono kwa mfuko akitembea, unadhani ni normal, kumbe anaigwara tu, unaona? Yeah, like it happens. Unaona tu ameingiza mkono kwa mfuko hivi unadhani ni normal, kumbe anaigwara tu, unaona? Anaigwara, anaigwara, anaigwara. Sasa uko hapo mbele, unajua saa hapo hivyo umeka smart morel, unakapoa, kumbe yeye anajigwara, anawank mdogo mdogo, alafu inamwagika kwa trawa, anaendelea kutembea. So hiyo sasa, hiyo ndo addiction yenye
Oh, damn.
No addiction.
anaongelelea. The moment unaanza kufeel kama unashikashika shughuli yako ukiwa kwa njia, jua kuna ngori, unaona?
Yeah.
And then number two, ukishindia umejiwank, right, hautakuwa na appeal ya mdemu wako ama mdem, utakuwa like unaona mamdem ni shit, like amenikazia, naenda kujipiga clean.
Tajipea.
It becomes an
Sabuni.
Yeah.
option.
And then sasa huyo mdemu wako hata the moment ushamshag, ukitoka unakimbia kwa toilet mbio unajiwank, so hiyo ni problem.
So hizo ndo maproblems zenye ziko. Kama si hizo mbili, I advocate it.
To add on that, I think energy pia una release ni mob sana.
Okay.
Unacheki? There's a lot of energy. Kwanza when it comes to like you're addicted, like ni kitu unapiga on a daily basis, yani kwa siku mara kadhaa, I'd advise maybe eka hiyo energy kwingine.
Testosterone. Unakonda. Okay, yeah.
Tafuta hata kenye, yani something positive, unaelewa? Kitu yenye unaweza gain at the end of the day.
Kwa gym nini? Zoezi.
So unajua.
Kacheze futa.
Eh?
Ukacheze futa. Yeah. Lakini unajua pia hiyo inasaidianga, that's true. Kucheza exercise ni ukiona chali yako amekaa tu hivi kwa keja 24/7, aendi mahali.
Exercising helps a lot, yeah.
TPS.
A ride bike, afanyi nini, una ride bike.
Hata ukiweza angalia a lot of tele zombies, gamers, they're addicted to that thing so much.
Gamers. Oh, unacheza hivi game kidogo, una pause. Nganganga.
'Cause ana hiyo time ya kwenda ku-interact na ku-meet people.
Lakini unaona sasa hata spend do mob kwa mdem, madate na nini, outing.
That's what you think, but cheap is expensive in the long run.
Ooh.
Like hata like yeah, hata ana shida like yes, unaona like akona hadi pocket pussy
Okay. Okay, beshte yangu ashaiwankiwa nyuma kama amesimama akipanda mat.
ikamwagikia
Yeah, kwa haga.
What?
wakumpiga majamaa like that's
I think ye hakuichukulia hivyo, ni venye tu ilimuaffect yeye, but saa hakuichukulia na perspective ya msee eti maybe ako addicted na hiyo shit ama hiyo ni tabia yake.
yeah. Msee wame
Yeye tu alijitoa hapo, but saa yeye ilibaki imemkula.
yeah.
But have you ever thought, hebu imagine mtu akifanya hivyo when a child is around?
Yeah, hawezi fanya hivyo kachada kwa.
That's what you think, but at that moment, si wewe umesema at that moment, at that time, that's what you need.
Unajua when you're addicted utaona vitu kaa hizo, you won't care about nini.
You're not thinking. Exactly. Because kama huyo mwenye alikuwa kwa matatu, surely ako kwa matatu, kama ogopi the person is seated next to them if there was a child around.
Sitajifunika blanketi.
Yeah,
That child will grow up
Yeah.
that's why I'm saying our old people used to do it kwa shamba, like wana make sure watu ya wako wanaenda kwa shake,
thinking the same thing.
We should go
wanakaribia,
Watu hawa wazee
back to the old ways, eh?
we should work the old ways. Hata watu wa ushago nadhani ati hawananga pocket pussy. Watu wa ushago wako nayo. Wacha nikwambie, anaendaga mgomba ya mti, inakuwaga ni like ni lube safi sana.
Ogopa vienyeji.
Alafu tena nini?
Na umeongelea hii mgomba, ushaijaribu?
Mandizi.
Azi najua because listen, najua because
Ndo maana
ni kama
mi hufanya
najua.
uliwahi ona moja.
research, mi hufanya research sana, mi
Backyard ya huyu jamaa inakuwa na mandizi mingi sana, ndo maana.
Ama aliwahi ona moja.
hufanya research sana, and then at the same time like si ati vitu zenye tunafanya huku Nairobi ati watu wa Ocha wazidu, wanazidu, na si ati na si ati vitu zenye mnaona ati masturbation vitu za juzi, hata kina Tuntun Kamun huko awase kina nani walizidu, unaona?
Wao wanadu. Zi.
So
Hao ni kina nani ya?
usidhani ati wewe ni mniu, unaona?
I think
Akina Pharaoh walidu nini? So hata magods wao, so anasema gods kama there is a Egyptian methodology ya nimesoma sahi, wali believe Mungu wao aliwank ndio dunia ikakam,
yeah.
Yeah.
unaona?
Na fertilize.
Na pia kwa Bible inasemekana ule mjamaa aliwank God akajam naye akamwambia mbona ulimwaga chini, ulikuwa umwage kwa ikusi, unaona?
Okay. Oh
Usimuona kwa Bible kuna hiyo place,
Yeah.
yeah.
akamwambia ulinikasirisha, ungewank lakini nilikuambia uwank umwage ndani, which means God alijua kuna kuwank na alikuwa sawa nayo, alikuwa zile za amani.
Pateni watoto.
Wank na kuwithdraw ni tofauti.
Kuwank na withdraw ni tofauti, lakini huyo mguy si alimwaga chini.
Ali withdraw.
Alikuwa ndani, kwani alikuwa ndani pia?
Alimwaga chini, hakumwaga ndani. Lakini sasa unajua lakini oh bana, lakini yeye kuwank na kuwithdraw, yeye ali withdraw, lakini pia aliwank. Kuna mahali God alikasirika mja mwingine juu akamwambia unafanyaje hivyo, nimekupea hii kila mde ma beauties all over you, unaona?
Sure is.
Akamwambia pata 400 concubines kama Solomon, unaona? Amsomangi Bible. Lakini kitu natry kusema ni hivi, hiyo kitu ilikuwa ifanywe moderately.
Yeah.
Sahii tu ndo society imeanza kukataa juu tumeanza kuchachisha.
Yeah.
Kama unaweza wank kwa watu, it's getting worse.
It's getting worse.
Ulikuwa gajo, hata ulikuwa wazee kitambo walikuwa wakienda kufanya business ya mbuzi, lazima wank ndo aende huko akiwa relaxed. Lakini ndo ngapi tao mbili sitaki, kasi tao tatu ikae.
Ni wazimu.
Tukiwaenda majamaa, tukiwaenda. Lakini yes, si poa hizi every nini, every communication yenye imeongelewa hapa ni mimi and it's my own views. Please usiwank, it's very bad na inakuwa addictive, okay? Vosti mzee Mnyamari wa mama analia, peace. Malizia mtu wangu.
My own view. Number one, I don't judge.
Siongei tena. Okay.
I don't judge.
Yeah.
If you're doing it, you do it. But no, every
Action.
has a consequence.
Yeah.
So for me, I wouldn't advocate for it because I always look at the long run.
Like we always say, cheap is very expensive. So if I can't live with it consciously, then it's not for me.
True.
That's me for myself.
True.
So I won't advocate for it. But if you're doing it, I won't judge.
Ikubambe.
Yeah, but stop it because it's not worth it.
Usiseme stop it juu una judge bado.
For me, I'm not judging. For me, stop it.
Oh, sawa, sawa.
It's not worth it. Yeah.
I don't think it's about it judging ama sijui nini, because sometimes you're judging for sinning differently.
Maggie?
Yeah.
So maybe I can say it's perspective.
Yeah.
Okay.
Because imagine when you two, let's say for a lady who na masturbate. So imagine you're with a guy, am I with your guy maybe in cinema somewhere, and then he's rubbing you down there.
Yeah.
So that's what you do to yourself.
Yeah.
Si ni kufanyiwa tu unafanyiwa na msee mwingine.
Okay, I've never rubbed myself, lakini.
No, like it's a lady, so mko mahali nje unafanyiwa hivyo.
Oh yeah, I understand. Yeah. Yeah.
Sinning
Yeah.
Unaona,
differently.
Yeah.
it's not that different venye sa ni msee mwingine anakudu.
Mwingine anafanyia.
It's not every time you're penetrating someone.
Yeah.
You know, you can satisfy someone in other ways, you see.
Yeah.
So for me, I don't think tunaweza iweka in a perspective ya it's bad ama sijui it's what, because now we are judging, you see.
Okay.
You just control yourself.
Do it controllably.
You just control yourself. Juu hiyo si kitu msee anaweza kukuambia.
Yeah. Kunafaa kuwa na masaa.
We ukiona umelemewa, we jipe. Ukiona ufai, we achana nayo tu.
Masaa.
Ni hivyo tu.
Tunaweza ipea hata Mututho time. Like ukiona Mututho time imefika, time ya kunini.
Abi kenye nasema, ukiona ni kitu inakubamba ama maybe it's something that you do alafu una feel some type of way, yani conscience yako ikubali mazee, maybe kenye
Ikuba.
Chorea.
nimefanya is not nini, go with your conscience.
Yeah.
Na kaa pia kitu inakubamba, don't be addicted. Naelewa I'm not advocating for masturbation, but kaa ni kitu unafanya na unaona you're okay with it, just ona vile unajicontrol pia.
Take more control of you.
Alafu tena usifanye na nguvu, usijini. Peace.
Before tumalize, kuna fan wetu fulani aitwa Violet, eh?
Okay. Ah, nice.
Nataka ni big up sana. Just a recent fan, amekuwa akiwatch show na anabamba nini, content anabamba sana.
Content hapo sawa.
So big up.
No, okay.
Unataka kubig up msee nini? Mi nataka kuambia tu wasee majamaa, hii show tunaweka a lot of effort na tunafurahia venye mnatuwatch na pia tunabambika sana. Please put effort ku subscribe, si ndio?
I know, right?
And then pia share, ambia wasee jo tuko na show, tuko na content murwa na nyinyi mnaona.
Share.
Unaona?
Yeah.
Tunajipeana hapa nje lakini hatujitishi.
Kwani chombo.
Mnachoma.
Bana mi ni chombo, nidhalilishe, nitumie.
Tumie.
Lakini subscribe pia tuko na till number hapo, unaweza tu tip na tuna appreciate sana kwa wale wamesubscribe.
Yeah.
Peace.
Out.
Peace out.